Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo nimeamua kushare na nyinyi kitu hiki ambacho mnakiona hapa mbele. Ni kazi mbovu ambayo imenipelekea niamue kushare na nyinyi mafundi wangu. Sitamani muje kufanya kama ilivyofanywa na fundi huyu ambaye simfahamu. Hiki sio kitu kizuri na hii sio kazi safi. Fundi kama fundi lazima ufanye kazi safi ambayo mtu yeyote akipita sehemu hiyo apendezwe na kile kitu ambacho wewe umekifanya. Nikwambie tu kwa wewe mwanafunzi ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu, nitumie SMS, nitakuunga katika darasa langu kwa gharama nafuu sana. Na unaweza kunifollow Instagram darasa la umeme. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii pendwa ya darasa la umeme. Ndo kwanza, yani kama ni ukurasa tumeanza kufungua ukurasa wa kwanza, bado ukurasa karibia 80 ambazo zitakufanya wewe uje kuwa engineering wa umeme na ukajua kila kitu kutoka kwangu mimi mwalimu wako Mtema. Okay, twende moja kwa moja katika darasa letu la leo. Kitu pekee ambacho kimenifanya niwaleteni video hii ya leo ni hii main switch na hii circuit breaker ambayo mnaiona nyinyi. Sawa. Hii main switch ni ya njia sita. Sawa. Main switch ya njia sita na main switch yenye option ya kuweka circuit breaker ndani yake. Sawa. Lakini fundi huyu kitu ambacho ameamua yeye ni kuweka circuit breaker pembeni. Hii ni kazi ya kizamani, ni kazi za uchafu uchafu. Zamani tulikuwa na zile main switch za MEM, main switch zenye MCB nyeusi. Zile main switch ndo tunatakiwa tuweke circuit breaker pembeni kwa sababu hakuna sehemu ya kuipachika circuit breaker. Lakini hii main switch ni za kisasa. Sitaki kutangaza kampuni, lakini hii ni kampuni ya Tronic. Ni ya kisasa manake ndani kuna sehemu ya kuipachika circuit breaker. Yaani manake mtu akiingia ndani circuit breaker haioni hapo kama ilivyokuwa, lakini kama unavyoona hapa vizuri waya ziko nje. Umeshaona? Input imeingia na output pia imetoka hapa. Ni kazi ya uchafu. That's why nimeamua kushare na nyinyi wanafunzi wangu ili musije kufanya huu upuuzi, kwa sababu hatuiti uchafu, ni upuuzi. Haiwezekani uweke waya zikiwa zinaonekana kama hivi ambavyo nyinyi mnaona. Umeshaona? Ndio maana nimeamua kushare na nyinyi. Tutaifungua main switch hii, tutaiona kwa nini mshikaji ameamua kuweka circuit breaker pembeni. Sawa. Kuna baadhi ya mafundi hawaelewi, wanajua labda kila circuit breaker inatakiwa ikae pembeni. Lakini unatakiwa tu wewe mwenyewe ujiongeze. Tumeelewana? Unatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze. Yaani angalia main switch hii ina njia ngapi? Main switch njia, maana ya njia ni zile MCB, sawa? Ukihesabu MCB ziko 6, maana yake hiyo ni njia sita. Ukiona sehemu nyingine iliyobaki ni sehemu ya kuweka, kama utaamua kuweka isolator pamoja na ERCD. Sawa, RCD ndio hiyo hiyo circuit breaker. Msije nikawachanganya wanafunzi wangu. Okay, umeona hapa nimefungua hii main switch, sawa? Na kitu ambacho umeona, hesabu hapo kuanzia hii hapa ni isolator, sawa? Hii ni isolator hiyo, na hii hapo unatakiwa utoe hizo uweke circuit breaker. RCD yako unatakiwa iweke hapa. Kuanzia hapa ndo njia zenyewe, ndo MCB ziko hapo, ndo imeanza kuhesabia njia moja, mbili mpaka sita. Sasa huyu bwana kitu gani kimempelekea aweke huku pembeni? Kwa hiyo ndugu zanguni, nimeamua kushare na nyinyi ili mradi musije kufanya huu ujinga, kwa sababu kama atakuja mtu ambaye anajua atakutoa akili na kukuona wewe sio fundi mzuri. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo MCB hizi hapo unavyoziona sita, sawa? Hizi ndo za njia yenyewe. Huyu kaongeza mpaka imekuwa njia ya nane. Yaani sehemu ya kuweka circuit breaker ameongeza kuweka RCD. Ameongeza kuweka MCB badala ya kuweka RCD, sawa? Nimewachanganyeni kidogo, RCD ndo hiyo hiyo circuit breaker.
Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo ukienda sehemu ukiambiwa unataka RCD gani, usije ukasema ah, sitaki RCD nataka circuit breaker, watakucheka. Tumeelewana? Kwa hiyo huyu bwana ameongeza MCB zimekuwa 8. Na hapo nikwambie tu kitu cha kushangaza, huyu mshikaji ni ametumia MCB 2 tu. Sawa? Ametumia ampia 6 na ampia 20. Yaani kwa ajili ya soketi na nini na taa tu. Hizi zingine zote hazina kitu chochote. Sasa sijui kitu gani ambacho kimepelekea mpaka ameongeza hizi MCB nyingine na hii circuit breaker ameiweka pembeni. Sawa? Kwa ni kazi chafu. Yaani fundi kama fundi unatakiwa waya inayotoka katika mita iingie moja kwa moja katika main switch endapo utakuwa umeweka main switch aina hizi hapa. Sawa? Tumeelewana sijui? Kama utaweka main switch hii hapa, sawa, weka circuit breaker pembeni. Hii ni main switch ambayo haina option ya kuweka circuit breaker humu pembeni. Kwa hiyo main switch hii hapa, ukikutana main switch hii hapa, is okay, wewe chukua circuit breaker yako iweke pembeni, lakini na kuweka pembeni waya zisiwe hivi kama zinavyoonekana hapa. Hizi waya ziko ovyo. Tumeelewana sijui? Haitakiwi waya kukaa hivi, kwa sababu hapa itakaa muda gani? Inaweza sikuja ikaja kukaa zikaanza kuchunika. Siku mtu anaenda kuzima circuit breaker akigusa bahati mbaya fezi, kitu gani kinatokea? Kwa hiyo mwanafunzi wangu, darasa la leo nimekuja kuamsheni akili zenu, msije mkafanya kazi kama ya huyu bwana ambao amefanya. Sawa? Circuit breaker haitakiwi kukaa huku pembeni, weka ndani ya main switch. Yaani bora uue MCB moja circuit breaker ikae, au ni bora utoe hii isolator, hii isolator itoe, weka circuit breaker. Isolator haina muhimu sana. Ni muhimu lakini sio muhimu sana kwa sababu hii ni ya on na off. Kama ukiweka RCD yako humo ndani, manake yenyewe itakuwa inakupa option ya kuwasha na kuzima, pia itakuwa inajitrip yenyewe. So kama unaona kuna unataka utumie njia 8, sawa? Toa isolator, weka breaker yako hapa. Hapa kusionekane kitu. Tumeelewana sijui? Mimi nikwambie tu mwanafunzi wangu wa darasa la umeme, subscribe channel yako hii hapa, na pia unaweza ukanicheki katika namba zangu hizo hapo chini kama unahitaji tufanye kazi pamoja. Kama pia unataka nikuunge katika darasa langu kwa gharama nafuu, nicheki namba zangu hizo hapo chini. Pia ni follow Instagram darasa la umeme. Nikwambie tu kuwa na siku njema mwanafunzi wangu.